Joseph analia peke yake, anashindwa, niliwafanyia nini ndugu zangu? Nilifanyia nini watu hao wakanitendea hivi? Wakati mwingine tunajiuliza maswali yasiyo na majibu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya watu ambao wanatutesa, kwa sababu ya watu ambao walikuwa na mamlaka ya kutubariki, lakini kuliko watubariki walitulaani. Haleluya! Watu ambao walikuwa na mamlaka ya kusema ya kwamba maisha yetu yasiwe vile ilivyo, lakini hawakutumia nafasi hiyo kubariki maisha yetu na kututendea baraka. Wengine ni ndugu zetu tuliozaliwa na wao, wengine ni watu ambao tuliwaamini sana katika maisha. Bwana apewe utukufu. Lakini siku ya leo Mungu wa Yusufu yuko hai. Ndio mwenzako, Mungu wa Yusufu yuko hai na atayaangalia mateso yako. Simwambie vizuri, mwambie Mungu wa Yusufu yuko hai na atayaangalia mateso yako. Praise the name of the Lord. Yaani uchungu wa moyo. Haleluya. Na wakati mwingine wapendwa, tunashindwa kusonga mbele kwa sababu ya uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo huzuilia mtu kutenda mema. Uchungu wa moyo huzuilia mtu. Praise the name of the Lord. Unaweza kuona mtu anavaa tu bila mpangilio kwa sababu ya uchungu wa moyo. Anakaa tu bila mpango kwa sababu ya uchungu wa moyo. Bwana asifiwe. Unaona tu hata kama ni kukula, anakula tu ashibe kwa sababu ya uchungu wa moyo. Yaani hakuli kilicho kizuri, ni akule tu kwa sababu ya uchungu wa moyo. Yaani huyu mtu hawezi kujifanyia mambo, maana watu walimweka uchungu mpaka akafika mahali akajidharau. Haleluya. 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 Hebu gonga gonga mtu hivi, mwambie uchungu wa moyo Mungu atauondoa. Mwambie pole sana kwa waliokufanyia. Mwambie pole sana kwa yale ambayo waliokufanyia. Mwambie there is God in heaven na ataondoa uchungu wa moyo. Yesu makofi mazuri. Haleluya. Joseph akiwa nchi ile, moyo wake ukiwa na uchungu, yeye alikatalia upande wa Jehova. Haleluya. My friend, hata kama ni nani ama ni nani aliye kinyume na wewe, katalia upande wa Jehova. Praise the name of the Lord. Haleluya. Wapendwa, kuna Mungu anayetupenda. Amen. Kuna Mungu anayekupenda vile ulivyo na anajua sababu ya kukuumba vile alikuumba. Praise the name of the Lord. Joseph alijipata akiwa houseboy. Joseph na akashindwa kwa nini Mungu akaniumba hivi. Bwana asifiwe. Akashindwa kwa nini maisha yangu yakawa hivi. Kwa nini houseboy mimi? Hebu uliza mwenzako, wewe ulijipata ukiwa nini? Na leo wewe ni nani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haijalishi vile ulijipata na haijalishi leo vile ulivyo. There is God in heaven. Hallelujah. Maana Joseph baada ya Mungu kuondoa uchungu wa moyo, hallelujah, Joseph akainuliwa na akawa governor katika nchi hii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ubali ambao upo, amen, unakuonyesha vile ambavyo unaweza ukapanda. Praise the name of the Lord. Na mtu asikudharau kwa vile ulivyo siku ya leo. Mungu anajua ni kwa nini. Praise the name of the Lord. Labda kama haingelikuwa vile ilivyo leo hatungelipatana na wewe, lakini Mungu alikuteremsha kiasi ya kwamba tutapatana, ili nikwambie uchungu wa moyo Mungu ataumaliza. Praise the name of the Lord. Hata kama uliambiwa wewe ni bure, wewe utawajisaidia, wewe ambia mwenzako haijalishi, Mungu ataponya moyo wako. Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo my friend, Mungu ataponya moyo wako. Alafu baada ya kuuponya moyo wako, wote waliokudharau utakuwa msaada kwao. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Kuna wakati mimi nilikuwa na uchungu wa moyo kwa sababu nilikuwa ninaangalia na ninauliza maswali. Amen. Nauliza, kwa nini Mungu nikazaliwa vile nilizaliwa? Kwa nini Mungu wazazi kama hawa wakawa ndio wazazi wangu? Kwa maana nyumba yetu shetani aliingililia na mamangu na babangu wakaachana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sisi tumelelewa na mzazi mmoja, hatukupata upendo wa baba na mama pamoja. Oh my God, hallelujah, hallelujah. Hakuna siku ambayo tulimwona baba yetu akija tukakimbia tukamuhagi. Tulikaa kama vifaranga ambavyo vimetupwa na mama yao. Bwana asifiwe. Upendo wa baba hatukuuonja. Bwana asifiwe. Hatukuuonja. Na kuna watu hapa ambao hawajaonja upendo wa baba. Amen. Wengine hawajaonja upendo wa mama kwa sababu ya mambo. But there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Nilikuwa ninajiuliza kwa nini Mungu, sikuna familia ziko sawa, sikuna familia ninaonaga, yani watoto wanaambia baba kile wanahitaji. Oh my friend, kama wewe umelelewa na baba na mama, utukufu mrudie Yesu. Praise the name of the Lord. Kuna watu hawakuonja upendo wa mama maishani. Kuna watu hawakuonja upendo wa ndugu. Haleluya. Wengine tulipozaliwa tulipata wazazi wetu wakiwa na stress, na kwa sababu ya stress walitulea na stress, walitupiga na stress, walitutukana na stress. Bwana asifiwe. Sijui kana kwamba ushaikaa karibu na mzazi ambaye ako na stress. Hakuna kitu haijuangi huko siku nzuri mpaka paka. Amen. Paka na haina shida, imekaa tu hapo imetulia, inauliza unafanya nini hapa? Na sasa iende wapi? Paka inashindwa kariki. Eh? Ngoza mzazi ako na nini? Na stress. Kuku wenyewe wakuje hapo. Huh? Unapata anarushia kuku, alafu anatukana kuku. Tina kuku, no kile kuku. Na ni kuku. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wamelelewa na wazazi walio na stress, na hao watu hawajaonja upendo wa mzazi, hawajajua. Oh my God, hallelujah. Na ndio maana unaona ya kwamba watu wengi tumekatalia kwa vipindi za Nigeria, huko ndiko tunaonea upendo. Ha? Unaona mzee anafika nyumbani anatolewa koti mara moja, ngai neneje hiyo ya maikara. Ha? Bwana asifiwe. Yaani unaangalia vile tutoto tunafurahia baba yao, tunakimbia tunamhug. Amen. Una miss tu peke yako unasema hii ili ni vita. Haleluya. Na kwa sababu hatukulelewa vile, ndio maana unapata ya kwamba hata sisi tunatreat watoto wetu, wazazi wengine tunatreat watoto kama vile tulitreatiwa. Yaani vile tu tulifanyiwa ndio na sisi tunafaa. Praise the name of the Lord. Lakini ambia mwenzako kuwa mzazi tofauti. Haleluya. Yaani unaona hata kwanza Wakikuyu ni wakali. Mtoto anakuja anasema na mama uninunulie kiatu kingine na ni ya skulu, ni ya shule. Anaambiwa kwamba hata sisi tulisoma bila kiatu, enda. Yaani vile alivyofanyiwa ndio na yeye anafaa. Sema hiyo roho ishindwe. Praise the name of the Lord. Wacha watoto wako wakae vizuri mpaka wawe wanakuombea. Praise the name of the Lord. Wacha wakule vizuri mpaka wawe wanakuombea. Hallelujah. Wazazi waliolea watoto na stress. Hata huyo mtoto mzazi akikaa na watoto wake na uangalie sana. Kama ulilelewa na stress na ulitukanwa, hata ushatukana mtoto wako na ulimuita vibaya. Hebu salimia mwenzako, mwambie kuna watu waliita watoto vibaya.
Amen. Hallelujah. Ndũrĩ weta mwana kau. Ng'ombe. Amen. Hebu geukia mwenzako muulize, ushawahi sikia mtoto anatukanwa na mama yake ama na baba yake? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ulipoona msichana wako ameanza kukua, ukaanza kumwambia wewe utakuwa malaya. Bwana na uliambiwa utakuwa malaya. Na kwa sababu ya hiyo spirit. Amen. Amen. Maana huo ni mlango umefunguliwa, ukaenda ukapatana na kijana, ikakudunga mimba tu, ukarudi ukazalia kwenu, ile neno ya mama ikatimia. Naye sasa umesema hivyo, naye unangojea kato. Hebu sema stress shindwe. Amen. Stress inafanya mtu ayafanye mambo ambayo hayafai. Joseph akiwa na stress, haleluya, yeye alikatalia upande wa Mungu. Haleluya, alikatalia upande wa Bwana. Angalia wazazi, wamama wakipewa stress na wazee, anatoa nini stress na watoto. Amen. Katoto ndiko kanaonana aka kwa sababu kamezaliwa na mzee, sasa ndiko kanapigagwa makumi. Leo sasa naona kama ni mzee anapiga kucha na huku na kaita majina na kachapa na kwenda huko. Sasa najua nimeshinda mzee, yaani katoto kamelimwa. Kuna mtu alilimwa hapa vita ya baba yake ama mama yake. Praise the name of the Lord. Hebu uliza mwenzako, wewe ushailimwa ya mama yako ama ya baba yako? Huh? Haleluya. Kuna watu washawajipata katika shida. Haleluya. Lakini siku ya leo ninataka nikuambie, Mungu aliyeuondoa uchungu wa moyo wa Joseph ataondoa uchungu wa moyo wako, na maisha yako yatakuwa mazuri, utamalizia vizuri, na wote waliokuonea na wakakudharau utakuwa msaada wao. Yesu makofi mazuri. Haleluya. Your brothers and your sisters ambao walikuona wewe ni bure na wakakosa kukusaidia, my sister, my brother, utainuliwa, watu watakuwa na kuita mdosi. Haleluya. Yaani wamekuja wamepiga kambi kwako mpaka wanauliza na boss ako karibu kukuja, na ni your sisters and your brothers. Na wale wazazi waliokudharau, waliokuona bure, Mungu atahakikisha labda maisha yao atamalizia kwako. Haleluya! Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Ambia mwenzako tunapomalizia, uchungu wa moyo Mungu ataushughulikia. Mwambie haijalishi ni nani aliyeuweka ndani yako. Mwambie uchungu wa moyo Jehova ataushughulikia. Pe Yesu makofi mazuri. Inamisha uso wako mbele za Bwana, mwambie Baba ajadiliane na uchungu wa moyo wako. Mwambie Bwana, yes Lord, unajua yale ninapitia, unajua yale nilipitia. Maliza uchungu wa moyo ndani ya maisha yangu. In the mighty name of Jesus. My God, I love you. Setaraba jikarababa. Yesebeketele yahazuna hanta. In the mighty name of Jesus, Baba, siku na mchana wa leo na jioni ya leo, ndani wa uzima, ninaomba kwa ajili ya wapendwa hawa, wewe umalizaye uchungu wa moyo, ninaomba ukamalize uchungu wa mioyo yao. Baba, ninaomba ukawamalizie uchungu, ninaomba ukatende uchungu wa mioyo, uchungu uliowekwa na wazazi, uchungu uliowekwa na waume kwa wake, uchungu uliowekwa na wake na waume, ninaomba ukauondoe Baba. Uchungu uliwekwa ndani ya watoto na wazazi, Baba, ninaomba ukauondoe siku ya leo, kama vile uliondoa uchungu wa moyo wa Joseph, ondoa uchungu wa moyo wa huyu, ili aendelee na abarikiwe na uone mkono wako milele. Baba, ni asante kwa sababu utauondoa uchungu wa moyo. My friend unayenitazama leo, Nataka nikuambie uchungu wa moyo wa Joseph Mungu aliumaliza, maana Joseph alikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Je, ushirika wako na Mungu uko namna gani? Kama hujaokoka, okoka, na kama umeokoka, kaa vizuri na Mungu kuliko vile unakaa na your brothers and your sisters, maana watu ni watu, wanaweza wakakugeuka na wakaweka uchungu ndani ya moyo wako, but there is Jesus aondoaye uchungu wa moyo. Rudia haya maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, samehe dhambi na makosa yangu. Leo nimeokoka, nimeachana na shetani na mambo yake yote. Nakupenda Yesu, nipiganie vita na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye amekupokea leo. Nasema ni asante, msaidie kutembea na wewe kama Yusufu na maisha yake yawe mazuri. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. My friend, tafuta mahali kanisa wanahubiri ukweli na wanampenda Kristo, wanahubiri kuhusu uzima wa milele na faida ya Kristo duniani. Ukitaka kushiriki nasi, tuko Thindigua, mahali pana Kiambu Road Thindigua. Ukitoka Thindigua stage ni mita 200. Kanisa linaitwa Holiness of Christ. Karibu na Bwana akubariki. Bwana akubariki mpaka tuonane tena.